Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Reylisher Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ni kualike uchukue nafasi yako kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Reylisher Online TV, lakini kikubwa ili uweze kuzipata basi relax, fanya kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele baada ya kusubscribe, then baada ya hapo uwe una share tu comments, una like, unahakikisha pia una comment kwenye story mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kupitia Reylisher Online TV. Nikusanua kupitia taarifa hizi, mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King kutokea hapa hapa Reylisher Online TV. Karibu sana nikujuze taarifa zote kama tayari umesubscribe, lakini kama bado pia nikwambie karibu sana uweze kufanya hivyo, bado hujachelewa. Then utakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wowote ule na bila kukwama kwama wala kupata tatizo lolote. Unaweza ukatumia laptop yako kuweza kupata story zote hizi, lakini pia unaweza ukatumia simu yako ya mkononi ikawa ni rahisi zaidi. Kwa siku hizi imekuwa ni simple, tofauti na kutembea na laptop barabarani na vitu vingine kama hivyo. Unatumia simu yako then unapata taarifa zote popote pale ambako unakuwepo bila wasiwasi wowote. Ni bando lako tu, simple and clear. Alafu haitumii bando kubwa kuweza ku stream stories zetu, ni simple and clear, chap chap unapata taarifa zote ambazo zinachukua nafasi kupitia Reylisher Online TV. Mimi nimeichagua Reylisher Online TV na ndio maana taarifa zote zinakuwa zinafikia haraka. Sasa wewe chagua alafu uone kama utafail. Sasa wengi wameshachagua, sasa wewe pia usiwe wa mwisho kuchagua. Kwa kwanza fatana na wenzako uweze kupata taarifa zote. Tuzetu pale Simba Sports Club Msimbazi, ambako ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameamua kujifariji kimtindo kwa kuhusisha kipigo walichokipata dhidi ya AS Vita kwa kuwataja Yanga kuwa waliwahi kuwafunga pia. Simba ilipoteza mchezo huo jana kwa kuchapa mabao 5-0 ukiwa ni mchezo wa kundi D katika ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia kichapo hicho, Manara ameandika kupitia Instagram yake kuwa hata Yanga waliwahi kufungwa magoli 5 na walifungwa na Simba, na Simba si ya kwanza kupokea kichapo hicho. Amewasema Yanga kuwa wasijisahau kwani waliwahi kuwafunga kipindi cha nyuma katika ligi kuu Tanzania bara. Kipindi hicho akakumbusha matokeo ambayo Yanga alishawahi kuyapata na mengine mengi. Sasa ikumbuke kwamba timu nyingi za Afrika huwa ni nzuri zikiwa nyumbani kwao tofauti na ugenini. Hata Simba ina uwezo wa kuifunga AS Vita zaidi ya magoli 5 Tanzania. Simba nafasi wanayo, kikubwa ni kurekebisha makosa yaliyojitokeza katika mchezo huu wa jana kati ya AS Vita na mengine mengi. Mengi ni ya kiufundi, kwa hiyo tusubiri kuona kunako mchezo wa marudiano. Na ikumbukwe Simba wanarejea nyumbani leo Jumapili katika kuhakikisha kwamba wanajipanga vyema katika michezo ambayo inafuata. Ikumbuke kuna SportPesa hapa mbele, kuna michezo ya viporo ya ligi kuu bara. Kwa hiyo yote kwa yote itachezwa na kuhakikisha kwamba Simba inabidi ihakikishe kwa njia yoyote ile wanaweza kupata ushindi katika michezo ijayo hapa nyumbani kwa ajili ya kuhakikishia nafasi katika kundi hilo. Ikumbuke kundi hilo lilikuwa likiongozwa na Simba, lakini sasa linaongozwa na Al Ahly yenye pointi 4 ikifuatiwa na AS Vita ambao wenyewe wana goal difference 2. Simba nafasi ya tatu pointi 3 sawa na AS Vita, lakini AS Vita wenyewe wana faida ya magoli 2 ambako wenyewe wameshinda magoli 5-0, Simba walishinda magoli 3-0. Kwa hiyo nafasi bado ipo, ni kujirekebisha ama kurekebisha makosa yale na kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani na kuhakikisha katika michezo ijayo pia wanajipanga vyema kwa ajili ya kuto kuruhusu magoli mengi kama walioruhusu katika mchezo uliopita hiyo jana. Mimi ni Kevin Novat kutokea Reylisher Online TV, nikukaribishe tena time nyingine. Subscribe, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa, then inakuwa ni vyema zaidi ukipokea taarifa zote kutokea hapa hapa sehemu moja tu, afu inakuwa fresh.